Kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Agustino. Agustino ni mzaliwa wa bara hili la Afrika. Alikuwa kijana mwenye vipaji vingi ambaye pia alikuwa na shauku, ari ya kujua mambo. Agustino ameanza maisha yake kwa kubangaiza, kutafuta huku na huko, na mara nyingine ameishia hata katika imani potovu na tabia potovu. Lakini Agustino huyu alisindikizwa sana na mama yake Mtakatifu Monica, ambaye jana tuliadhimisha sikukuu yake. Monica alimlilia Agustino. Monica alimuombea Agustino. Monica alimsindikiza Agustino kwa ushauri, kwa usikivu na kwa mahangaiko. Na kwa sala za Monica, Agustino ambaye alikuwa ameshapitia mang'amuzi mengi, hatimaye aliongoka, akabatizwa, akaanza maisha manyofu. Yeye na rafiki zake, mdogo wake na wafuasi wake wengine. Na huyu Agustino baadaye akaja akawa askofu wa mji wa Hippo. Hippo ni Afrika ya Kaskazini. Na akawa askofu ambaye alitukuka katika utume wake. Napenda nitumie fursa hii kuwatakia wote wanaoitwa Agustino na wana wa Mtakatifu Agustino, akiwemo askofu wetu mteule Askofu Stefano Musomba, heri ya sikukuu ya msimamizi na somo wa shirika. Lakini basi Walatini wanasema hivi: ubi maior cessat minor, alipo mkuu mdogo anaachia ngazi. Na leo tunapoadhimisha siku ya WAWATA kuja kusali na watoto wao, kuja kuwaombea waseminaristi wetu wakifuata nyayo za Mtakatifu Monica, tumechagua kuadhimisha misa kwa heshima ya Bikira Maria Malkia. Hii ni sikukuu inayoadhimishwa kwa kawaida tarehe ya 22 mwezi wa 8, yaani wiki moja baada ya adhimisho la sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Tumeamua tuadhimishe sherehe hiyo au sikukuu hiyo pamoja na mama zetu, tukimtukuza Mama Bikira Maria, mpendelewa wa Mungu, Mama Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni na aliyepewa hadhi ya kuwa malkia wa mbingu. Huyo ni mwombezi wetu, huyo ni mtetezi wetu, huyo ni kimbilio letu na ni mfano wetu. Tumwombe atuombee na kutufundisha jinsi ya kufuata nyayo zake Tukimfuata Kristu na kumshuhudia Kristu. Lakini huyu Bikira Maria Malkia, heshima yake inaanzia wapi? Ndugu zangu, tuanze na somo la kwanza. Somo letu la kwanza limetupatia picha ya Hana, mwanamke ambaye alikuwa hakujaliwa uzao, lakini akamlilia Mungu akijua kwamba kutokuwa na mtoto kulikuwa ni adha kubwa kwa mwanamke. Kwa hiyo Hana ameenda hekaluni akasali muda mrefu akimlilia Mungu na kumuomba amuondolee fedheha yake, amuondolee aibu yake. Na Eli kuhani aliyemuona akisali vile alidhani kwamba huyu mama alikuwa mlevi, na akamwambia, haya sasa changamka, achana na ulevi wako, ondoka ukafurahi kama wengine. Kumbe hakuwa mlevi, alikuwa anamwaga uchungu wake mbele ya Mungu. Na akaomba kama Mungu atamjalia mtoto, basi atarudi amtolee kwa Mungu. Na ndivyo alivyofanya, kwa sababu baada ya sala yake alijaliwa kumchukua mimba Samueli, ambaye baadaye atamtolea kwa Mungu. Maisha yake yote Samueli amtumikie Mungu. Na kwa zawadi ya kujaliwa mtoto, Hana alimtukuza Mungu kwa wimbo wa sifa, wimbo ambao baadaye utakuja kuimbwa na Bikira Maria, na tumeusikia katika somo la Injili la leo. Bikira Maria huyu kabla ya kuimba wimbo wa sifa, tumekutana naye katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea. Katika sura hiyo tunaelezwa jinsi Maria alivyotembelewa na malaika Gabrieli, malaika aliyemletea habari njema, habari nzito, habari ya uteuzi, upendeleo na wokovu. Amemsalimia akimwambia, salamu ewe uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Ndiyo Maria aliyeteuliwa na Mungu, ameandaliwa na Mungu tangu kabla ya kuzaliwa kusudi awe mama wa Mwokozi. Na Maria huyu ni tofauti na Eva wa kwanza, Eva ambaye amejiruhusu adanganywe na shetani, Eva ambaye amejiruhusu atumbukie kwenye dhambi, akawa mama wa wote wenye dhambi. Maria lakini ambaye anakingiwa dhambi ya asili, yeye anakuwa ni Eva mpya, mtumishi mpya wa Mungu ambaye anauletea ulimwengu Mwokozi. Na malaika Gabrieli alitumwa kumpasha habari kwamba atakuwa mama wa Mwokozi, mama wa Yesu Kristo, Mwokozi na mtawala wa ulimwengu huu. Ndugu zangu, Maria alipopashwa habari aligutuka, akasema, yatakuwaje maneno haya? Na malaika akamwambia, usiogope, umepata upendeleo kwa Mungu. Utachukua mimba, utamzaa mwana, naye utampa jina lake Yesu. Na huyu atayahukumu mataifa, atayapatanisha na Baba, atayapa mataifa hadhi ya kumjua na kumtumikia tena Mungu. Maria ameipokea hiyo habari kwa unyofu, akitoa jibu lake la kwanza kwa maneno yafuatayo: mimi ni mtumishi wa Bwana, na nitendewe kama atakavyo Bwana. Hilo ni jibu la kwanza la Maria, ambalo na sisi tulio watoto wake tunaitwa tulifanye kuwa jibu letu. Tufuate nyayo za mama yetu na tuyatimize mapenzi ya Mungu Baba yetu. Lakini Maria hakuishia hapo, ameendelea kutoa majibu yake. Na jibu la pili la Maria ni umisionari. Maria amekuwa misionari kwamba akiwa amembeba mtoto Yesu tumboni mwake, anampeleka kwa Elizabeti na anamfanya mtoto Yohani aliyebebwa mimba na mama yake akutane na Mwokozi wake. Na Yohane anaposikia sauti ya kuamkia kwa Maria, anashangilia kwa furaha tumboni mwa mama yake. Na Elizabeti naye anaungana na mwanaye kwa kuziimba sifa za Maria, kwa kuimba utukuka wa Maria. Na Maria akishasikia sifa zinazoimbwa na Elizabeti, basi naye anatoa jibu lake la tatu. Anaimba wimbo wa sifa, wimbo wa kumtukuza, wimbo wa kujikabidhi kwa Mungu, wimbo ambao sisi tunausali kila siku tunaposali masifu ya jioni, tunaposali sala ya kanisa. Na leo katika somo letu la Injili tumeusikia wimbo huo ambao kwa Agano la Kale tumeshausikia ukiimbwa na Hana, lakini unakuja kuinuliwa na kupewa hati na uzito mkubwa zaidi unapoimbwa na Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa Mwokozi. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inamshangilia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amewaangalia kwa huruma mtumishi wake mdogo. Hivyo sasa vizazi vyote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Na huo wimbo wa sifa unaendelea, lakini tuishie hapo. Tumshukuru Mungu aliyemteua Maria, aliyempa sifa na heshima ya kuwa mama wa Mwokozi, ya kuwa mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo na wa kuwa mfano na kielelezo cha kanisa, aliyemfanya awe mwombezi wetu, mtetezi wetu na msaidizi wetu, aliyemfanya pia kuwa awe mtangulizi wetu katika kwenda na kuishi na Kristo katika utukufu wake wa mbinguni.
Maria ambaye ametutangulia hivyo, kanisa linamheshimu na kumtukuza kama malkia wa mbingu. Leo kina mama mnapokuja kusali pamoja na watoto wenu, kuwaombea waseminaristi wetu ambao hapa seminarini wanapambanua miito yao, wanasali na kumwomba Mungu awaongoze. Tunawashukuru kwa ukaribu wenu, kwa utayari wenu wa kuwa karibu na watoto wenu, mkiwalea, mkiwatunza, mkiwasaidia wamjue Mungu, wampende na wamtumikie, na wawe mashahidi wa Injili katika zama tunazoziishi ulimwenguni hapa. Leo ni mara nyingine tumetekeleza tukio hili la kuja kusali hapa seminarini. Ninaendelea kuenzi utamaduni uliowekwa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam lenu kina mama kuhusishwa kwa karibu sana na seminari hii ya Mama Bikira Maria ya Visiga. Nawashukuruni kwa ukarimu wenu, kwa majitoleo yenu, kwa mshikamano na upendo wenu. Na nawaomba muendelee kuimarisha msimamo huo, muendelee kulea miito, kwani kanisa bado lina uhitaji mkubwa. Na niseme wazi, haitatokea siku ambapo kanisa litatosheka miito. Haitatokea siku ambapo kanisa litasema sasa miito imekuwa mingi, tuache sasa kulea, tuache sasa kusindikiza vijana wamtafute Kristo, wampende Kristo na watafute kumshuhudia. Mnapofanya tendo hili, najua kwamba mnafanya pia majitoleo mazito kwa ajili ya seminari yetu hii. Nawashukuru kwa moyo wote na nawaombea wingi wa neema na baraka za Mungu Mwenyezi. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ndugu zangu, tusimame ili tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba